Mchakato wa kupiga kura za ugombea wenyekiti wa Chadema, ambapo vichwa viwili ndivyo ambavyo vinatazamiwa kuchuana vikali katika uchaguzi huu wa Chadema, ambapo ni Tundu Antipas Lissu pamoja na mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake siku ya leo, Freeman Aikael Mbowe. Sasa hawa ni mawakala wa kura za Lissu pamoja na Mbowe. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mgombea wa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amemteua aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema kuwa wakala wake wa kura katika uchaguzi unaendelea muda huu jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amewatangazia wajumbe wa mkutano mkuu kuwa Tundu Lissu ametoa taarifa kwa wasimamizi wa uchaguzi kuwa amemteua Lema kuwa wakala wake, na hivyo Lema ameingia ukumbini kwa ajili ya kuanza kusimamia kura za Tundu Lissu. Kwa upande wake Lema ameandika kupitia ukurasa wake wa X akiwahakikishia wafuasi wa Lissu kwamba kila kitu kipo sawa na hakuna atakayechakachua kura. So ameandika, nitakuwa wakala wa kura za ushindi za Mheshimiwa Tundu Lissu. So it will be fine. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu anasema kuna kitu nawaza kama ni game inachezwa hapo, Lema kawa kwa Lissu ili mchezo wa kumfelisha utimie. Anasema like za Lissu hapo. Anasema Lissu akili nyingi sana, kampa wakala mtu asiye mjumbe. Hii ni tafsiri ya vitu vingi sana. Huyu anasema katika miaka yote ya Chadema mwaka huu Mbowe kakwa kisiki. Huyu anasema wakala kakaa kishari shari, acheki na wowote. Wanasema da, dunia ni duniani, dunia sijamuelewa ameandikaje hapo. Anasema mbona akapotea sana lo, kweli mchawi mpe mwana akulelea. Huyu anasema siasa ni sayansi, machame na machame tu, mwisho wa maigizo ni hapo baadaye. Huyu anasema wajumbe fanyeni haraka, Masudi Kipanya nataka achore katuni ya kesho mapema. Wanasema sura ya kazi, unasema Yuda Iskarioti. Kwa hiyo ndio hivyo, wakala wa kura za Tundu Antipas Lissu ni Godbless Lema. Ngoja tusikilizie upande wa pili atamtangaza nani.